Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV. Yafuatayo ni matukio ya wiki iliyoanza tarehe 27 Februari 2023 hadi tarehe 3 ya mwezi Machi 2023 kutoka katika Halmashauri ya Jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi yenye kata 41. Kwa kuanza, tuanze na muhtasari wake. Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule alitoa wito kwa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA na jeshi la polisi kuendelea kushirikiana kwa ukaribu na kituo kipya cha daladala katika soko la wazi la Machinga. Mganga mkuu Halmashauri ya Jiji la Dodoma Daktari Andrew Method amewataka wakazi wa jiji la Dodoma kuwa na matumizi sahihi ya vyandarua kujikinga na mbu hatari waenezao malaria. Na katika anga za michezo na burudani, country manager wa Fountain Gate Sport Calvin Harry alizitaja fursa walizozipata wasichana wa timu ya mpira ya miguu Fountain Gate walioshinda na kuwa mabingwa wa CECAFA. Mtazamaji, ungana nami Queen Peter Masunga nikikusogezea matukio haya mwanzo hadi mwisho. Karibu. Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule alitoa wito kwa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA na jeshi la polisi kuendelea kushirikiana kwa ukaribu na kituo kipya cha daladala katika soko la wazi la Machinga ili kuweza kupanga magari hayo kwa utaratibu na kutoa huduma bora kwa wananchi. Wito huo aliutoa katika hafla ya uzinduzi wa kituo kipya cha usafiri wa magari ya mzunguko wa ndani daladala katika soko la wazi la Machinga, ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamani, tumpigie makofi mingi rais wetu. Haya yote tunayoyaona ni kutokana na maono yake, kutokana na uongozi wake, kutokana na maelekezo yake. Lakini leo lililotuleta hapa kubwa ni kuja kuzindua rasmi kituo cha daladala katika soko la Machinga. Tangu soko hili limeanza, lakini leo ni siku ya furaha kwa kila mmoja kuwa tunaenda kushuhudia daladala za Dodoma mjini zote zikianzia soko la Machinga. Jambo hili limefanyika kwa utashi mkubwa, kwa kushirikiana kama ambavyo kiongozi wa LATRA ametoa taarifa hapa, lakini niwashukuru sana pia viongozi wa wamiliki wa daladala pamoja na madereva kwa kuanza kutekeleza maelekezo ya serikali ambayo tulimwagiza kiongozi wa LATRA kuwa tarehe 1 mwezi wa 3 lazima daladala zianze katika soko la Machinga. Nitoe maelekezo kwa serikali, kwa taasisi mbalimbali, LATRA na polisi, endeleeni kushirikiana kwa angalau wiki hii moja kuwa karibu na eneo hili ili kusaidia kupanga hizi daladala. Lazima zigawanyike maeneo mengi ili abiria wakishuka hapa waweze kupata nafasi ya kuingia kila sehemu walipo machinga, ili kila mmoja apate wateja. Mimi nimalizie kwa kuwashukuru sana. Nishukuru sana machinga wenyewe, viongozi pamoja na machinga wote kuendelea kufuata maelekezo na utaratibu mzuri katika soko hili, na niwaambie hata kama ziko changamoto nyingine tutaendelea kushirikiana na kuzitatua kama ambavyo tumekuwa tukifanya wakati wote.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa jiji la Dodoma Joseph Mafulu alisema kituo hicho kimekamilika, sasa ni wakati wa machinga kufanya biashara.
Moja ya kitu ambacho nimekiota muda mrefu ni uwepo wa Machinga Complex. Nimeiota kwa miaka miwili sasa ikawa. Lakini kama unakumbuka, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kwenye eneo hili hili tulokaa sasa. Moja ya vitu ambavyo wenzetu hao walilalamikia ilikuwa ni masuala ya taa zikawa. Ilikuwa swala la pili ambalo kubwa lilikuwa linawatesa ilikuwa ni swala la usafirishaji uwepo kwenye senta hii. Kwa hiyo moja ya furaha ambazo ninazo leo ambazo zinanifanya nisitaongea sana ni kwamba daradala zile pale zimefika, sasa kazi kwetu wa machinga kufanya biashara. Lakini cha pili ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa natamani pia leo ukifahamu, ilikuwa ni sehemu ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa ni kutoa mikopo kwa wafanyabiashara kwenye soko hili.
Swala hilo nalo tulishalitekeleza. Kwa kimsingi mambo yote ambayo tumeelekezwa na ofisi yako na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yote tumeyakamilisha. Kwa hiyo leo tunakuja kushuhudia moja ya mapinduzi makubwa katika jiji la Dodoma kwamba sasa daladala zipo kwenye soko la Machinga. Kwa hiyo tunaamini sasa utazunguka kokote, lakini usafiri utakuwa unaanzia hapa au unaishia hapa kama ambavyo mwenzetu wa LATRA ametupa ufafanuzi. Kwa hiyo naungana na wamachinga, naungana na Watanzania wote wa Dodoma kwa kushukuru wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kusimamia hili mpaka leo limekuwa. Asante.
Aidha, afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Dodoma Bwana Ezekiel Emmanuel alikuwa na haya ya kusema.
Tumeweza kuhamisha daladala zote zilizokuwa katika kituo cha Sabasaba, lakini zoezi tumefanya katika dhana ya kushirikisha wafanyabiashara wote. Wafanyabiashara tumeweza kukaa nao vikao mbalimbali, tukianza vikao vya viongozi vya ndani katika kujengana uelewa, na pia tukaweza kukaa kikao cha wasafirishaji wote ili kuweza kuwajulisha hili jambo la kuhamia hapa Machinga. Na mwisho tukaweza kukaa na viongozi tena namna ya kuweza kupanga namna magari ambavyo yangeweza kufanya mizunguko yake katika mkoa wa Dodoma na kuweza kufika hapa Machinga pasipo kuleta changamoto katika watumiaji wa huduma hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hili la kituo cha Machinga linatarajia kuhudumia magari ya daladala takriban 850 ambayo yatakuwa yakifanya huduma katika mizunguko mbalimbali kwa nyakati tofauti. Na sisi kama LATRA tumeweza kuratibu zoezi hili na kuweza kupanga mizunguko mbalimbali ya daladala ambayo itakuwa ikifika katika ile eneo la Machinga Complex. Na sisi kwetu kulinda na kukuza maslahi ya watoa huduma ni wajibu namba moja wa mamlaka. Hivyo tutaendelea kuwasimamia watoa huduma hawa kwa namna ya kuweza kutekeleza hizi njia tulizozipanga ili kuweza kuleta tija kwa watumiaji wa huduma hii ya daladala ndani ya mkoa wa Dodoma.
Diwani viti maalum jiji la Dodoma Rosemary Nitwa alitoa wito kwa wanafunzi wa kike shule ya sekondari Itega kujilinda dhidi ya vishawishi ili kuweza kutimiza malengo yao. Wito huo aliutoa katika uzinduzi wa wiki ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani uliofanyika katika shule hiyo baada ya kushiriki zoezi la upandaji miti.
Ndugu zangu, siku ya leo ni siku ya tarehe 1, siku ya kina mama duniani. Tunaazimisha Itega shule ya sekondari, nayo tutazungumza kidogo na upandaji wa nini, wa miti, na kauli mbiu yetu inasema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa jinsia. Mabinti oye! Wanawake oye! Watoto wangu, nimesikia mkiimba hapa, mmejitambua kwamba nyie ni nani, si ndio? Mmejitambua nyie ni nani? Wanawake. Jinsia hii ya kike inaweza, sema inaweza. Na ndio maana amezungumza afisa maendeleo ya jiji yetu hapa kwamba msome sayansi sana, kwa sababu wapo wakina mama mabinti wanaendesha nini? Ndege. Wanaendesha nini? Wako wanaendesha matrekta, wako wanaendesha malori. Sasa hivi sio tu wanaume ndio wanaweza, tunaweza hata sisi wanawake, tunaweza sisi wanawake, na tusirudi nyuma. Lakini watoto wangu, nitazungumza kitu kimoja na nyinyi. Wanangu, mmejitambua, sema ndio. Mnasoma, sema ndio. Lakini ni nani anayetakiwa kujitambua na kukazana kusoma afikie pale malengo? Ili uwe leo rubani mwanamke, ili leo uwe Mama Samia mwanamke, ili uwe mkuu wa wilaya mwanamke, ili uwe mbunge mwanamke, ili uwe mwalimu mwanamke, ni wewe mwenyewe, ni wewe. Nitazungumza. Walimu ninawapongeza sana, na ninawapongeza, kazi yenu ni kubwa sana. Walimu wa shule ya msingi na wa sekondari, kazi yenu ni kubwa mno mno mno. Mmesimama katika mashule mkikumbatia hawa watoto. Tumefanya kazi na waheshimiwa madiwani wenzangu, tumewatambua. Na kuanzia sasa hivi fanyeni kazi kwa bidii walimu. Mungu wa mbinguni atawalipa. Atawalipa. Tunaona ni namna gani mnasimama ili wale watoto wasishike mimba. Kuna hali ya udanganyifu mkubwa sana watoto. Mvulana anasimama kule kutaka kukuharibia maisha yako binti. Leo utakubali kuharibia maisha yako? Leo utakubali kuchezewa kwa sababu ya chipsi? Kwa bodaboda anakuambia njoo pana bodaboda nakupeleka nyumbani, utakubali?
Ukiharibu maisha yako umeharibu wewe mwenyewe, hutafikia malengo mtoto wa kike. Ile uwe mtu fulani lazima upambane. Hiyo elimu yako ufike mpaka kule chuo kikuu. Ukimaliza wewe unakuwa mtu fulani kwa ajili ya malengo yako, kama mimi naenda kuwa mwalimu, mimi naenda kuwa rubani, mimi nitaenda kuwa mbunge, mimi nitaenda kuwa injinia. Unafika. Amina. Unafika. Kwa hiyo ujitambue mtoto wa kike. Sasa hivi wanawake tunafanya kazi kama wanaume, na ndio maana tuko na madiwani. Waheshimiwa madiwani hawa hapa ni wanawake, wako walimu hapa ni wanawake, wako wakuu wa idara hapa ni wanawake, wako mainjinia wanawake. Simameni imara, simameni imara. Ukijitambua wewe ni mtoto wa kike, sitakiwi kudanganywa kwa lolote lile, ili maisha yangu yaje yawe ya neema na baraka, ili uje umfurahishe Mungu, ili uje umfurahishe mzazi, ili na wewe mwenyewe uje umfurahishe uko na familia yako mbele ya safari. Semeni amina. Na pia walimu tunataka muwaheshimu, tunataka muwaombee, tunataka muwapende, kwa sababu wao ndio wanaokuwa na nyie, wanawasaidia kuwapeni elimu hii ambayo mliokuwa nayo. Leo mwanafunzi ukimtukana mwalimu, leo mwanafunzi wa kike ukaenda kumjibu mwalimu, hata nyie wa kiume ukamjibu mwalimu vibaya, anakata tamaa. Anakata nini? Tamaa. Unamrudisha nyuma kabisa ile bidii ambayo alikuwa anaifanya ili wewe mtu fulani, anarudi nyuma. Hata kama amesomea, hata kama anapata mshahara, mtie moyo kwa kumheshimu, mtie moyo kwa kumpenda.
Mganga mkuu Halmashauri ya Jiji la Dodoma, Daktari Andrew Method, amewataka wakazi wa jiji la Dodoma kuwa na matumizi sahihi ya vyandarua kujikinga na mbu hatari waenezao malaria. Aidha, alisema vyandarua hivyo ni salama, vimetengenezwa hapa na vimepimwa ubora wake.
Leo ninaongea nanyi kwa ajili ya kutia msisitizo katika zoezi ambalo tunaendelea nalo katika Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Kama mnavyofahamu, serikali inachukua hatua mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakabiliana na ugonjwa wa malaria, na moja kati ya hatua ambazo tunazichukua ni kugawa vyandarua katika ngazi ya jamii ili kuhakikisha basi kila kaya inakuwa na vyandarua vya kutumia ili kuweza kuwalinda dhidi ya ugonjwa wa malaria. Na tunafahamu ugonjwa wa malaria umekuwa ukiua watu wengi katika nchi yetu, lakini hasa watoto wenye umri chini ya miaka 5 pia, lakini akina mama wajawazito. Sasa kwa ajili ya kwenda kuikinga jamii ikiwemo makundi hayo, serikali inatoa vyandarua, na katika jiji la Dodoma tunakwenda kutoa vyandarua na tumeanza kusambaza na kuwapatia wanafunzi 122,000. Vyandarua hivi vinatolewa kwa wanafunzi walio katika shule za msingi na awali, ambapo vinatolewa mashuleni na wanapata hivi vyandarua wanavipeleka nyumbani kwa ajili ya matumizi. Kitu ambacho napenda kusisitiza ni kuhakikisha kwamba vyandarua hivi vinapofika majumbani, basi familia zivitumie vyandarua hivi kadri ya matumizi yanavyotakiwa. Lakini cha muhimu ni kwamba hivi vyandarua ni salama na vinatengenezwa hapa nchini na vimepimwa ubora wake, vinaweza kutukinga dhidi ya maambukizi ya malaria. Na kikubwa zaidi ni kwamba kwa sababu vinakuwa vina dawa ambayo inaweza ikamuathiri mbu ili asije akatuletea madhara, maanake hiyo itatuzuia mbu wao wasiendelee kutung'ata pale ambapo tumelala na kupata madhara. Lakini cha muhimu kabisa, napenda kusisitiza vyandarua hivi ni salama na havina madhara yoyote kwa binadamu pale ambapo wanavitumia. Kama nilivyosema, serikali inakuwa na mikakati mingi ya kudhibiti malaria. Moja ni hii ugawaji wa vyandarua, lakini cha pili ni kuhakikisha kwamba basi katika mabwawa ambayo yanakuwa yana maji yaliyotuama, ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba yale mabwawa pale ambapo tuna uwezo wa kuyafikia yale ambayo katika maeneo yetu yanafikiwa, lakini yale makubwa tutaendelea kupuliza dawa na kuweka dawa za kuua vimelea vya mbu ili jamii isije ikapata malaria. Lakini pia nisisitize, swala la kuzuia malaria sio swala tu la serikali, ni swala ambalo linatakiwa tushirikiane serikali na jamii. Mfano, kuhakikisha mazingira katika maeneo yetu ni masafi. Kama kuna nyasi ndefu zinazunguka nyumba yako, hakikisha zimekatwa. Tunasema mita 5. Hakikisha nyumba yako ni safi katika umbali wa mita 5. Kama kuna nyasi zikatwe, kama kuna mitaro na madimbwi ya maji yafukiwe ili kuhakikisha tunajikinga dhidi ya malaria.
Naye mratibu malaria wilaya ya Dodoma, Daktari Gaspar Kisega, alisema lengo la kugawa vyandarua ni kujikinga na malaria kwa familia nzima na vinatakiwa vitumike kwa usahihi.
Leo tumefika shule ya msingi Chihoni. Lengo ni kuendelea kufuatilia ugawaji wa vyandarua kwa wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Kwa hiyo furaha yangu ni kwamba wanafunzi wamepokea vyandarua, wamefurahia na tunashukuru wengi wao pia wameonyesha kwamba wana vyandarua majumbani mwao. Kwa hiyo tumewaelekeza waendelee kutumia vyandarua kujikinga na malaria, lakini pia wito wangu kwa wazazi, vyandarua hivi sio vya hao waliopewa tu, Hivi ni vyandarua kwa ajili ya familia nzima. Kwa hiyo wito wangu, matumizi ya vyandarua yaweze kuwa endelevu, wajinge na malaria yote kwa yote, waendelee kusapoti mipango mbalimbali ya serikali inayoletwa kwa ajili ya kudhibiti magonjwa mbalimbali. Kwa mfano, ugawaji wa vyandarua mashuleni kupitia wanafunzi, lengo ni kudhibiti malaria.
Afisa mtendaji kata ya Viwandani Tunu Dachi aliwataka wanawake kutumia vizuri fursa za majukwaa ya kuwawezesha kiuchumi ili kuweza kujiletea maendeleo kwa sababu watapata elimu mbalimbali za ujasiriamali.
Kwa mama zangu, jukwaa la uwezeshaji kiuchumi lina fursa kuu zifuatazo. Mbili. Utakapokuwa mwanajukwaa, kwanza una fursa ya kukopa mikopo ya wizara wewe peke yako bila hata kuwa na kikundi. Una biashara yako halali, una biashara yako ambayo inatambulika kiserikali, una kitambulisho cha mjasiriamali, una akaunti yako benki, una leseni. Tunataka mfanyabiashara atakayekuja kukopa au mwanamama atakayekuja kukopa awe na elimu zile za msingi za utunzaji wa kumbukumbu za biashara yake. Mikopo mingi, kina mama nyewe ni mashuhuda, imeteketea kwa kutokuwa na nini? Ufuatiliaji na uaminifu. Mnaunda vikundi hamjuani. Mnaunda vikundi kwa sababu mmesikia kuna mkopo. Lakini tunatamani leo wewe mwanamama ukisema unakuja kwenye jukwaa la uchumi la uwezeshaji kina mama kiuchumi, una biashara yako. Na ukikopa peke yako huwezi kukimbia. Uongo? Huwezi kukimbia. Lakini pia mikopo ya vikundi faida yake unapata mikopo mikubwa. Mnaweza mkaandika andiko lenu na mradi ambalo likawa lina tija, ni zuri, linashikika. Kushikika kwa maana mtu akipima matokeo ya lile andiko anayaona. Kama labda ni mradi wa bakery kwa mfano, mathalan, ataona kwamba kweli baada ya miaka miwili hawa tukiwawezesha, na mtakavyowezeshwa hamwezeshi fedha moja kwa moja. Labda mna eneo, watu watakuja watawajengea hiyo bakery yenu, watawawekea vifaa, mtawekewa fedha ya kuendesha mradi, labda retention money, service money na ile cash inflow kwa ajili ya kununua. Lakini production zile za mwanzo zote wataprovidea vifaa, kwa sababu wanajua siku hizi watu wakipewa hela wanafanya nini? Wanagawana afu wanateleza. Sasa tunatamani tufike pahala kwamba wamama wakikopa wawe na sensitization, wawe na ile hali kwamba wanaelewa wanachoenda kukikopa. Usiende tu kwa sababu umeambiwa kuna pesa. Umejiandaa kweli kujituma? Au kama ulikuwa una biashara yako, umejiandaa kweli kuiboresha hiyo biashara? Kuifanye. Natamani wamama wa viwandani mjue kwamba mmepata watendaji, watumishi ambao sasa hivi mjini hawaajiri watu ambao hawajasoma. Uongo? Wengi wetu hapa tuna fani tofauti. Mtutumie sisi katika kazi zenu, katika kuwashauri, katika kuwapa miongozo mbalimbali. Ofisi hii ni kwa ajili ya huduma. Sisi ni watumishi wenu. Sisi hatujaja hapa kuwa manyapara. Afisa maendeleo ya jamii, unataka kuunda kikundi, unamuona hayupo mtendaji anajua utaratibu mzima, hayupo mtendaji wa mtaa anajua, kwa sababu sisi hapa tumetengenezeana, tunajengeana uwezo wa ndani kwamba kama hayupo CDO, meo anafanya kazi, hayupo meo, mtendaji kata anafanya kazi, ili tu kuhakikisha kwamba wananchi wetu wakija wanapata huduma stahiki na huduma yenye viwango, si ndio mama zangu? Kwa hiyo niwaombe, niwashajiishe, niwape tashwishi kwamba msizikimbie fursa. Kuna fursa ya kuweza kukopa kama vikundi na kuna fursa ya kukopa kwa mtu mmoja mmoja.
Mtazamaji, unaendelea kufuatilia matukio ya wiki na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Country Manager wa Fountain Gate Sport Calpin Harry alizitaja fursa walizopata wasichana wa timu ya mpira wa miguu Fountain Gate walioshinda na kuwa mabingwa wa CECAFA.
Mapema mwaka jana mwezi wa 8, timu yetu ya mabinti ya wa sekondari Fountain Gate Dodoma Sekondari pamoja na vijana wa kiume walienda kushiriki katika mashindano ambayo yameandaliwa na CAF kwa ajili ya shule mbalimbali za Afrika. Lakini katika ngazi ya kitaifa basi tulifanikiwa kwenda kushiriki. Michezo ilifanyika pale jijini Dar es Salaam, na tukiwa pale basi timu yetu ya wanaume au wavulana ya sekondari ilifika mpaka hatua ya fainali, na kwa bahati mbaya wakafungwa na shule ya Benjamin Mkapa ya pale Dar es Salaam, na hivyo Benjamini wakapata nafasi ya kuwakilisha taifa katika michezo ya Afrika Mashariki na Kati. Lakini kwa upande wa timu za kike, Basi mabinti hawa ambao unawaona mbele yako ndio mabinti ambao walitoa dozi kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya fainali kwa tofauti ya magoli kila mchezo isiyopungua goli 7. Lakini hiyo ikatupa sababu ya sisi kuwa wawakilishi wa nchi ya Tanzania katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati baada ya kutoa ubingwa huo pamoja na zawadi zote za mchezaji bora, mfungaji bora na goalkeeper bora wa mashindano. Tukiwa na nguvu hiyo hiyo, basi mashindano haya sasa kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati yalitajwa kufanyika mnamo tarehe 16 mpaka tarehe 19 ya mwezi huu wa pili. Kwa hivyo tuliondoka mapema wiki mbili zilizopita kwa ajili ya kwenda kuweka camp jijini Dar es Salaam. Tushukuru sana kutokana na ofisi ambazo zinasimamiwa, ofisi za elimu, kwa ruhusa ambayo na kibali walitupatia kwa ajili ya sisi kuweza kusafiri na mabinti hawa wanafunzi kupitia mkuu wa shule. Basi tulipata nafasi hiyo na tulisafiri na mabinti 15 pamoja na walimu wao 8, kila mmoja akiwa na kitengo chake kwa umuhimu wake. Nikiwa hapo basi niseme pamoja na benchi ambalo niliambatana nalo, kwanza kabisa taratibu za mashindano, basi ni lazima benchi zima liwe na mabinti kwa maana ya watoto wa kike wasimamie watoto wa kike wenzao. Tukiwa kwenye mashindano, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulifanikiwa kucheza takriban michezo 5, na katika michezo hiyo tumefunga magoli 20 kwa ujumla, lakini mtatuia radhi sana, tumeruhusu goli moja. Kwa hiyo mtusamee sana. Kwa sababu hiyo ikatupa sisi nafasi ya kutoa nafasi zote zile muhimu, kwa maana ya goalkeeper bora wa mashindano, mchezaji bora wa mashindano pamoja na mfungaji bora wa mashindano. Kwa hiyo hiyo tukaenda kuweka rekodi kwa kuwa timu ya kwanza kushinda kombe la mashindano ya CAF kwa shule za Afrika, na hii ni kwa mara ya kwanza yameanza, na sisi tumekuwa mabingwa kitaifa na tumekuwa mabingwa Afrika Mashariki na Kati. Lakini zaidi ya hapo basi tumepata fursa ya kwenda kuwakilisha ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ambapo hapo kuna nchi takribani 15, na sisi tumejiandaa kwenda kuhakikisha kwamba tunawawakilisha vyema. Pia kuna fursa mbalimbali mabinti hawa wamezipata kupitia mashindano haya. Kwanza, kama ambavyo mmemsikia mkuu wa shule akielezea kwamba mabinti wengi wamepata fursa ya kuendelezwa kimasomo pamoja na vipaji vyao nje ya nchi. Nadhani hiyo ni nafasi kubwa ya kunyanyua familia za watu wa Dodoma, kwa sababu asilimia kubwa ya watoto hawa basi wanatokea ndani ya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo ni nafasi kubwa ya kuwanyanyua katika familia zao.
Mpaka kufikia hapa tunatamatisha matukio ya wiki. Msomaji wako nilikuwa Queen Peter Masunga. Asante kwa kuendelea kufuatilia Dodoma City TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutusikiliza.